Haya, anasema kiongozi wa nchi, even if you wear a sufuria on your head every day, will the price of maize flour come down? Those people should stop bothering me with their sufuria. They are the one who let the price get to 230. Unasikia? Mr. President anasema hata kama umevaa sufuria kwa kichwa kila siku, bei ya unga itakuwa chini. Hawa watu hawache kunisumbua. Hawa ndio shida, hawa ndio wametuletea hii shida mpaka bei ya unga imefika 230. Hiyo ni bottom up president. Huyo ni the man of the promise after the promise after the promise after the promise. Vile tulimwambiwa na sultani mwenyewe, Joe mwenyewe, ana promise, ana promise. Alituambia next week, ambao kesho naanza Monday, bei ya unga itakuwa chini. So sisi next week tunangoja bei ya unga ikuwe chini. Ikifika next week tena ugeuke useme siku ingine, wewe mwenyewe unajijua. Lakini sitangoja by the next week bei ya unga iwekwe chini. Sawa ndugu yetu, wewe ulituambia ukiweka tu Biblia chini hivi hivi, price ya vitu narudi chini. Bado na gari bado umebeba Biblia, bado hujaweka chini. Ukiweka chini, najua bei ya vitu itashuka. Wewe si ni mtu wa Mungu, wewe si ni mtu wa church, wewe si ni pastor, wewe si ni bishop, wewe si ni mtu wa kutoa sadaka kubwa kwa kanisa, wewe si ni mtu wa kwenda kanisa kila siku, wewe tunaonanga na Mungu kila siku. Utafanya hizi vitu. Utafanya hivi vitu. Mwambie akupe muda, 6 months ni ndogo. Mwambie akupe muda kama 10 years hivi, ndio akuite kama price ya hii kitu hautarudisha chini. Mwambie akupe muda, awache kelele, awache maneno. Akupe muda, mwambie 6 months ni ndogo, akupe muda, malize 10 years, waone kama utashukisha hiyo bei. Au sio? Tell them. Hata ukivaa sufuria kwa kichwa haitashukisha bei ya unga. Na uulize sufuria ni ya kupika au ni kuvaa kwa kichwa. Like the video, share the video.